Kokokokokoko ndeko ya mwasi, ngai naye koluka mosala, nasala nini mpo ete bozwa ngai nabanda mosala ye? Awa basengaka mbongo te o, basengaka pe maplome pe te o, basengi bobele crayon na gomme o, crayon na gomme o. Crayon na gomme, ngai nazali na ekomeli ya bien, naboyi crayon na gomme o, crayon na gomme.
Naomba tuwapongeze kwa vigelegele vingi na makofi. Makofi mengi kwao. Shalom, mko wapi? Karibuni sana. Safi sana. Huyo ni Bestman na Matron. Karibuni sana, karibuni sana.
Bibi harusi
Ongeza vigelegele. Ni Mr. and Mrs. Japhet Daudi. Safi sana. Ndani ya ukumbi wa Paradise.
28 Februari 1963, Bwana Yesu alishuka mlimani Sunset. 28 Februari 1963, Bwana Yesu alishuka mlimani Sunset.
Bibi harusi, anaungana na bwana harusi, neno unyakuoni.
Bibi harusi anaungana Bibi harusi, bibi harusi anaungana
Bibi harusi, anaungana na bwana harusi, neno unyakuoni.
Voici la seule occasion, l'amour s'est manifesté à moi.
Ni usiku wa Jafet.
Ceci m'a bouleversé.
Ni usiku wa Jafet.
Je suis bouleversé, savoir que Jésus m'a aimé deux avant la fondation du monde. Il m'a choisi sans argent, sans rien payer. Ceci m'a bouleversé, je suis bouleversé.
Tukuzeni Mungu wa manabii, tukuzeni Mungu wa manabii, tukuzeni Mungu wa manabii,
Safi sana.
Karibuni.
Akampa agizo kakomboe watu wangu kwa mkono wangu wenye nguvu.
Wacha watu waserebuke.
Kumbe Musa ndio ule mkono wa Mungu wenye nguvu. Kumbe Musa ndio ule mkono wa Mungu wenye nguvu.
Twende, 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 twende.
Aliumba na nchi, vyura na viroboto. Alikuwa ni Mungu katika mwili, Akayageuza maji nayo yakawa damu.
Shalom, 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 karibuni, shalom. Cheza, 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 cheza.
Alikuwa ni Mungu katika mwili.
Vigelegele.
Kumbe Musa hakuwa ni mtu, alikuwa
Baba yetu wa mbinguni, Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tazama tuko mbele zako Bwana katika ukumbi huu. Baba, tuko kwa ajili ya jambo moja tu, kuwasindikiza wapendwa wetu ambao wamefanya sherehe ya harusi. Na Mungu wetu mpenzi, kwa sababu jambo hili sio kwamba wameanzisha wao, ni jambo ambalo mwenyewe ulilianzisha wakati ulipompatia Adamu mkewe ambaye alikuwa ni Eva. Mungu wetu mpenzi, Bwana Yesu Kristo, tunajikabidhi mikononi mwako, tukikabidhi harusi hii ama sherehe hii, wewe ukaisimamie wakati tunapoianza sasa Bwana, kwamba wewe utasimamia kila kitu kikapate kutendeka sawasawa na uradhi wa mapenzi yako, kwa kuwa tunaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Fear not, fear not, fear not, fear not.
Juu, juu, na ukumbi mzima tu sawa, juu, juu. Cheers!
Point vu, Dieu les a réservés à ceux qui l'aiment.
Kila mahali fanya cheers kila mahali. Twende. Cameraman, hakikisha ile tukio linakuwa kwenye picha ya makumbusho kwenye status. Safi sana. Makofi kwa tafadhali. Basi DJ, naomba tupe wimbo kuja kufanya cheers na maharusi.
Death's price, our victory's complete.
Good. Safi sana.
Perfect sacrifice
Tuunge mkono wengine mnaotaka.
for in death, in death, in death, this victory, self-sacrifice means freedom.
Haitarudia hiyo. Wazo upande mnaruhusiwa pia kufanya cheers na maharusi. Karibuni.
Hapa pembeni yangu niko na mke wangu mpenzi ambaye ndo kwanza leo tumeianza safari yetu ya maisha. Lakini pia tuko na wasimamizi wetu ambao ni Mr. and Mrs. Japhet pia. Bwana Yesu Kristo abariki. Napenda kuwatambulisha wazazi wangu ambao ni baba na mama. Naomba wasimame wawapungie mkono. Bila shaka mnaona. Kaka zangu ndugu Branham na kaka zangu wengine akina Cipriano, Amasha, kina Benson, Birpo, Jacobo, kaka zangu na wadogo zangu wote kwa pamoja. Napenda kuwatambulisha dada zangu. Bila shaka mnaona hao ndio dada zangu. Nipende kuwatambulisha shemeji zangu. Kuna watoto wa kaka zangu. Avadi, kanisa la Shalom Tabernacle ambalo ndio limenilea mpaka kufikia hapa nilipo. Kuna mama zangu wakubwa. Lakini pia nipende kutambulisha huyu ni mjomba, lakini yeye anasemaga anaitwa uncle na mke wake. Naomba msimame mwapungie mikono. Uncle huyo hapo, mmemwona? Uncle huyo.
Bwana abariki. Kwa majina yangu naitwa Fainess Ezekiel, nimetokea Mpanda, kusanyiko la ndugu Javani.
Amen. Okay.
Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi ambaye yupo mkono wa kulia, anaitwa Jafet Daudi.
Wow. Wow. Jamani, makofi kwa tafadhali Jafeti.
Nipende kumtambulisha baba yangu na mama yangu mahali alipo, kuwasimamisha kaka zangu wote wadogo kwa wakubwa, wasimama tupungie mkono.
Safi sana.
Nipende kumsimamisha mke wake na mjomba, asimama tupungie mkono. Amin.
Amen.
Nipende kuwasimamisha wifi zangu wote, wasimama wanipungie mkono.
Mawifi, mawifi.
Nipende kuwasimamisha dada zangu wakubwa kwa wadogo, wasimama wanipungie mkono. Nipende kuwasimamisha wapendwa wa kanisa la ndugu Javani, najua walifuatana naye, wasimame wanipungie mkono, akiwemo dada Vania. Nipende kumsimamisha mama yangu mlezi, wakati nakuja alinipokea na familia yake yote. Nipende kuwasimamisha kaka zangu wadogo wote wasimame wapunge mkono. Karibisha dada Bita asimama nipungie mkono na mama Fei na mume wake pia. Nipende kumsimamisha mama Asha na mama Jay na dada pale mkubwa wanipungie mkono.
Na hiyo, hebu tuinue kisu juu.
Amina.
Tuinue kisu juu. Inua juu kwanza, juu kabisa. Alafu tuelekeze mashambulizi kwenye keki iliyoko mbele yenu. Ishara kuonyesha kwamba mtalima pamoja na kufanya kazi pamoja kuanzia leo na hata milele katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kata! Makofi kwa tafadhali. Safi sana. Basi naomba tuwasaidie kuandaa keki hiyo kwa ajili ya safi sana. Naomba bwana harusi mshike bega mpenzi wako. Hali kadhalika bibi harusi mshike bega la kushoto mpenzi wako namna hiyo. Na wewe bibi harusi usiogope. Jamani, unasikiaje ndugu? Kabla unasikiaje mapigo ya moyo mwenzako? Unasikiaje mapigo ya moyo? Safi sana. Hebu kila mmoja mlishe mwenzake. Kila mmoja ehe. Go! Na nyie pia. Kila mmoja.
Nzambe ya bilembo pe ya bikamwa, Nzambe ya bilembo pe ya bikamwa, nazoyoka ozotombola kondima nanga,
Naam, wamekumbushana.
nazoyoka ozotombola kondima nanga.
Wow. Safi sana.
Tupo katika safari ngumu, ndani ya meli ya kwenda mbinguni, mawimbi na pepo zinavuma, kwa imani tutafika.
Safi sana.
Ijapo safari ina vikwazo vingi, na njiani kuna majaribu mengi, hayo yote
Safi sana. Safi sana. Basi asante DJ. Wageni waalikwa, kwa mila za Kiafrika hata kule Kigoma, mgeni akija nyumbani kwenu mnampa kiti anakaa, alafu mnampa hata kachai. Karibuni mketi.
Muwe na maisha bora. Na mdogo wangu naomba mheshimu mmeo. Mungu awabariki. Nafikiri mimi nimeishia hapa kwa niaba ya familia. Tutaendelea kuwaombea mambo mengi sana.
Safi sana, safi.
Yango nde bilei oyo ekokolisa molimo na ngai, yango nafungoli Yawe nga nafungoli motema na ngai kolo
Wenye vikundi vya zawadi tafadhali muoneni MC Marwa.
Molimo mosantu.
Tusimame, tusimame tuwapokee wageni.
Malgré l'insécurité dans ce monde, oh, nous ne sommes pas de ce monde.
Safi sana wazachema. Hongereni sana wazachema. Jipigeni makofi tafadhali. Kina Daudi.
Malgré l'insécurité dans ce monde, oh, nous ne sommes pas de ce monde.
Safi sana.
Jésus mon sauveur, ma liberté.
Asanteni sana. Basi naomba maharusi mkae kwenye viti vyenu tena kama ilivyo kawaida.
Guide-moi, ô sauveur, par la foi,
Karibuni nyumbani hapa, wazazi wawape neno moja la kwaheri, one for the road.
afin d'être prêt.
Karibu ndugu Lejanda.
Muamkapo, mlalapo, mfanyapo kazi, mumutangulize Mungu katika kila jambo. Mungu awabariki sana.
Asante sana mzee Daudi. Asante sana. Asante sana. Safi sana. Mzee, hongera sana. Umeongea maneno mazito japo mafupi lakini ni mazito, najua hawatasahau hata wajapokuwa wazee. Mungu awabariki sana vijana wazuri. Basi DJ, tuwarudishe kwenye meza kuu, kazi inaendelea. Bibi harusi mkabidhi mchungaji wa bwana harusi, bwana harusi mkabidhi mchungaji wa bibi harusi. Makofi kwa tafadhali. Wapigeni makofi wachungaji. Wapigeni makofi wachungaji. Ongeza makofi kwa wachungaji tafadhali. Mshike keki pamoja. Safi sana. Basi naomba familia sasa, familia ya wazazi wa bibi harusi, familia kwa ujumla wenu, tunaomba mlete zawadi yenu sasa. DJ walete sasa. Karibuni wazazi wa bibi harusi. Safi sana wazazi. Safi sana wazazi wa Chema hao. Vigelegele kwao. Safi sana. Tukae nyuma ya maharusi tupate picha ukumbusho.
Naomba wazazi tukae nyuma ya maharusi tupate picha ya kumbusho mara moja.
Ndani ya sekunde nitabadilishwa kutoka kao linaloharibika kuingia lile lililotukuzwa, lisilozeeka wala kuugua.
Daudi hoye!
Alipoliona kao hakuogopa mkuki wa Kirumi, akajitoa afe kama kafara, apate yakomboa makina yake.
Safi za Daudi.
Nimemwona simba, simba wa mbingu, na kitabu wazi cha uwe, akanipa nile kini geuze ya sekunde.
Nimemwona simba, simba wa mbingu, na kitabu wazi cha ukombozi, akanipa nile kinigeuze, ndani ya sekunde nikapae naye.
Nimemwona simba,
Nimemwona simba,
Tukae nyuma ya
simba wa
simba
maharusi.
mbingu, na kitabu wazi cha uwe, akanipa
wa mbingu, na kitabu wazi cha ukombozi, akanipa nile
Mzee Daudi, tukae nyuma ya maharusi wetu.
kini geuze ya sekunde.
kinigeuze, ndani ya sekunde nikapae naye.
Tukae nyuma ya maharusi tupate picha ya kumbusho. Tukae nyuma ya maharusi.
Nyakati saba kawa mpatanishi wa makosa ya mafunuo ya neno, akawaweka chini ya damu, akimngoja malaika wa saba, muhuri wa saba ageuka simba, nao wamleta hapa duniani ndani ya wiki kama wakimu.
Asante DJ, asante DJ. DJ asante.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akafa msalabani, ili akomboe watu wote waliokusudiwa na Mungu. Wana wa Mungu wana furaha, kwani wamepata ukombozi. Wauliuza wa Adamu uliokusudiwa wokovu. Mwanzo 1:26, Mungu alimuumba.
Twende, twende, twende.
Ce qui fait la joie de Dieu en ces temps de la fin, c'est de trouver une épouse qui lui plaît, faisant partie de lui. À cause de cet amour, il quitte son tombeau.
Baada ya hao ndugu Kabobo, naomba ujiandae. Baada ya hawa
Peu importe ce qui lui a coûté pour s'attacher à son épouse.
piteni hapa, anzieni huku, anzieni huku, piteni huku hivi, anzieni huku, tunaenda hivi.
Kwa kuwawakilisha makaka wote wa bwana harusi na wake zao, kuna zawadi tumemwandalia bwana harusi pamoja na mpenzi wake, mke wake hapa. Ningependa MC usogee hapa unisaidie, pengine macho yangu hayaoni. Kuna zawadi hapa. Zawadi ya kwanza hapa ni, shika hii hapa. Hii ni water dispenser.
Wow.
Ni tumemwandalia kwa ajili ya kupata maji moto, maji baridi, akitaka kupata kahawa.
Jamani wapendwa, water dispenser ya maji ya moto au maji baridi au wapendwa kupata kahawa ya 530,000. Risiti hii hapa. Makofi tafadhali. Ndugu Japhet, utakoma mwaka huu. Utapigwa mazawadi mpaka ukome.
Pia kuna zawadi nyingine hapa. Kwa sababu jiografia ya mji wetu kila mmoja anaufahamu kwamba una joto. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, bwana harusi tukamwangalia hapa kidogo amenona nona, tukaona tumpatie kidogo kiyoyozi.
Wow.
Kwa hiyo kuna kiyoyozi hapa.
Wifi jiandae. Kuna kiozi hapa, shemeji, jiandae, kuna kiozi hapa cha 725,000. Makofi tafadhali. Sio mchezo AC.
Bwana awabariki, na hizo ndizo zawadi za makaka na wake zao.
Amen. Hongera sana. Jipigeni makofi tafadhali mashemeji. Pokea zawadi zako. Safi sana. Basi DJ warudishe mahali pao baada ya kupata picha zao, warudi mahali pao.
Le diable circule, regarde autour de toi. Il y a, c'est plus fort, il veut que tu prononces la parole afin qu'il entre en scène. Je chante qu'il est plus fort, le plus fort, le plus fort. Jésus le plus fort, le plus fort, le plus fort. Ah, ah, ah.
Mama wakubwa na mama wadogo wajiandae. Wakati wanapata picha ya ukumbusho, mama wakubwa na mama wadogo wajiandae. Mara moja tafadhali changamkeni, mama mkubwa na mama mdogo popote mlipo. Twende kazi. Hongera sana kampuni ya DFP. Hongereni sana, hongereni sana. Basi naomba maharusi waketi chini, sisi tukae nyuma yao tupate picha ya ukumbusho. Kampuni ya DFP hongereni sana. Kampuni nguli, kampuni kuntu, kampuni ya
Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Naona bibi harusi na bwana harusi wamependeza. Wapigieni makofi kwanza. Sisi kama kampuni la DFP tumekuja kumzawadia mfanyakazi mwenzetu na pia ni mkurugenzi wetu.
makofi kwa mkurugenzi.
Kwa hiyo tunampatia kwanza likizo la wiki 2
Eh bwana.
pamoja na zawadi yetu hii hapa, tunampatia cheki.
Eh bwana.
Ataenda kujipimia mwenyewe.
Safi sana. Kabidhini bwana harusi, pokea kwa heshima. Hatare. Ni cheki kutoka CRDB Bank. Hebu tusome mwenyewe.
Ya ni cheki ya milioni 1 ambayo imetolewa kwa Japhet Daudi.
Asanteni sana. Asanteni sana. Watoto wa bwana harusi. Nawaomba mara moja tu.
Encore un peu de temps, le monde ne me verra plus. Mais il ne sera pareil pour toi. Remplis-moi d'amour,
Wako wapi? Wako wapi?
remplis-moi d'amour.
Karibuni DJ walete wadogo zake Mamza Chema. Karibuni mara moja. Kama hawapo basi naomba familia ya Msema Kweli, Mama Asinati, Hussein na Josefu, Mama Diana, Meda Jonathani, wote kwa pamoja karibuni. Leteni zawadi zenu. Wamejipanga.
Tumusifu Bwana Yesu, tumusifu Mungu wetu,
Safi sana.
Asante DJ.
Iliyofanyika mwili. Kumbe Yesu hakuwa ni mtu, ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili.
Hawaambiliki, wamechefukwa.
Kumbe Yesu hakuwa ni mtu, ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili.
Vigelegele.
Mungu awabariki.
Amen.
Mnaona hii picha ni picha tu ya mtu mweupe kama tungesema mzungu, okay. Lakini nitaanza na hiyo kitu inayowaka hapo juu. Hiyo kitu inayowaka hapa juu sio chaki imechorwa, hapana. Nimesikia wengi wakisema kuna mhubiri mmoja wa Marekani ana moto kichwani. Nimesikia watu wengi wakisema vile mhubiri mmoja mzungu ana moto kichwani. Kwa maneno hayo siwezi kusema wanakosea sana, kwa sababu huu ni moto. Huu hapa ni moto. Kwenye Biblia inaitwa nguzo ya moto. Na kwa kufahamu vizuri, wewe msomaji wa Biblia uende ukasoma kitabu cha Kutoka 3, utakuta Musa akikutana na kichaka kinachowaka moto alafu akiteketei. Sasa kile kichaka kinachosemwa kichaka, kichaka kilikuwa pale kina majani ya kijani, isipokuwa ile nguzo ya moto iliingia kwenye kichaka kikaonekana kinawaka. Kilichokuwa kinawaka sio kichaka, ni nguzo ya moto. Sasa Musa hata akitueleza hakukuwa na picha wala kamera ya kuichukua. Kwa mara ya kwanza kuonekana hiyo nguzo ya moto waziwazi ilionekana kwa Musa, na ikampa agizo la kwenda kuwachukua wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Wasomaji wa Biblia wengi mnajua jambo hiyo. Amen. Lakini nasema tena kwamba Musa hakuwa na kamera, hakuwa na chochote. Kwa hiyo imeandikwa hapo, mimi niko ambaye niko anakutuma uende ukaleta wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri. Mimi niko ilikuwa ndiyo nguzo ya moto. Alafu hii nguzo ya moto ikaja kuonekana tena kwenye Matendo 9. Matendo 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15 utakuta maelezo ya Paulo anakwenda Dameski kuwakamata Wakristo, alafu imesema kama mwali wa moto ukampiga. Ule mwali wa moto ndiyo nguzo ya moto iliyokutana nayo Musa. Na mnafahamu kwamba Paulo hakuwa na kamera, kwa hiyo haikuweza kupigwa picha. Haikuweza kupigwa picha, haikuweza kupigwa picha. Lakini wakati wa mwisho tulio nao leo, ile ambayo Musa hakupiga picha, ambayo Paulo hakupiga picha, ile nguzo ya moto imemtokea huyu mtu huyu. Safari hii ile nguzo ya moto ambaye haikupigwa picha wakati wa Musa, haikupigwa picha wakati wa Paulo, wakati wa jioni, ile nguzo ya moto ile ile imemtokea huyu mtu. Huyu mtu ni nabii kulingana na Malaki 4:5-6. Nitawapelekea Elia nabii kulingana na Luka 17:30. Wakati wa kufunuliwa kwa mwana wa Adamu kulingana na Ufunuo 11:7, malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Kwa hiyo hii nguzo ya moto ilipoonekana kwa Musa, aliandika Agano la Kale. Ilipoonekana kwa Paulo, akaweka msingi wa Agano Jipya. Imeonekana kwa huyu, amefunua Biblia yote. Yote baba, yote baba, yote baba. Mungu awabariki.
Wewe tafadhali.
Unaniataka bunga, unaniataka bunga, naniataka bunga, unaniataka. Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Bwana wa hekima, Mungu mwenye neema, kama unashuka ndani ya neno lako, unaokoa wenzangu, unawapatia wokovu kufuatana na maandiko matakatifu.
Huyo ni Magresi na wengine wote wageni waalikwa, popote mlipo, karibuni toa zawadi zenu kwa maharusi tafadhali.
Unaniataka bunga, utaniua bure, kunimaliza basi. Mungu wa ushindi, Mungu wa Daudi, ukishuka kiwanzani
Karibuni wageni waalikwa.
Anataka kumzawadia mumewe live mbele yetu. Ngoja tuone anatoa zawadi namna gani. Twende kazi bibi harusi. Jamani. Jamani. Makofi na vigelegele kwa bibi harusi tafadhali. Safi sana.
Mungu mwenye neema, kama unashuka ndani
DJ Masai Wash.
uko wenzangu, unawapatia wokovu kufuatana na maandiko matakatifu, unanyata kabunga, utaniua bure, unimaliza basi. Mungu wa ushindi, Mungu wa Daudi, ukishuka kiwanzani, ndani ya neno lako unaokoa wenzangu, unawapatia wokovu kufuatana na maandiko matakatifu, unanyata kabunga, unanyata kabunga, unanyata. Mungu wa Baruti, Mungu wa kalenda, kama unashuka unatunza wagonjwa, unawapatia matunzo.
Asanteni sana. Asa.
Nina furaha kuwaona nyinyi wote kwa sababu sherehe ni watu kama nini. Bwana awabariki sana. Hii ndio kamati yenye nguvu imefanya kwamba hii sherehe ifanikiwe. Baada ya Mungu ni sisi hapa.
Makofi kwa kama tafadhali.
Bwana awabariki sana. Sasa kamati inawapa marusi yetu zawadi. Zawadi yenyewe ni jiko. Jiko ambayo inatumika na umeme alafu na gesi. Sawa. Ina plate 4. Mbili kwa ajili ya umeme, mbili kwa ajili ya gesi.
Jamani.
Yani shemeji yetu asije kutuambia kwamba hakuna umeme, hakuna gesi. Ina oven. Ina oven. Mpaka majani inatumika. Mpaka majani.
Vigelegele.
Mpaka matunda inafanya kazi yake. Naona? Sawa. Ipo hapa nakupa receipt. Unaenda unachukua. Juki na tuna mtungi wa lita, ina mtungi ya lita 15. Iko tayari kabisa gesi. Yaani ukitoka hapa asubuhi uwashe moja kwa moja.
Ongeza vigelegele, ongeza vigelegele tafadhali.
Hai. Hai basi. Bwana awabariki sana.
Asante sana.
Awabariki tena.
Amen.
Peleka wakatulia hoteli siku mbili wasichoke. Mimi naongoza. Mzee simama hapa. Oya, naomba mzee asitoke. Tukikwama 200,000. Tukikwama naanza. Anafuata mwenyekiti. Wewe usitoke, usitoke, usitoke. Usitoke, usitoke. 1, 2, 3, 4, 5. Mzee mimi nimekutia 50. Ni 50 zitoke kwenu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 50. Hiyo hapo. Hiyo ya kike 50 isizidi. Isizidi 50. 50. Ana jogoo, ana viazi, ana mafuta. Hii hapa nyingine. Tunaendelea, tunaendelea. 60. Aya 80 mwenyekiti. Tunaenda. Ipo. Twende kamati mnatisha. Jamani. Bado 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 bado. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Oya twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Oya tuendelee, tuendelee.
Hey, hey.
Bado. Nyo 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 nyo. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hii hapa. Twende, twende, twende. Twende. Oya katibu, katibu sijakuona. Katibu bado. Katibu bado. Katibu bado. Hapana katibu hapana. Katibu hapana, katibu hapana. Makofi. Aha. Jamani. Jamani.
Valabeleye.
Bado, bado, bado wengine.
Valabeleye chane.
Wengine mzana vijana wengi. Jamani, hii kamati Kwa wageni waalikwa, mwenye mapenzi mema na mzee Daudi tunamkaribisha. Hii hapa, hii hapa 21. Jamani, makofi, makofi. Tunaendelea. Wageni waalikwa tunawakaribisha. Mzee Daudi ni mtu wa watu.
Balabeleye, balabeleye chane.
Tunaomba. Baba, makofi. Baba, baba.
Papa kabobo. Sele kabobo.
Oya, tupige mziki huko.
Safi sana.
Jamani, hii ni baraka. Hii ni baraka. Bado zinakuja. Makofi kwa mama. Makofi kwa mama. Makofi kwa mama. Zinaendelea. Mungu awabariki.
Balabaleye, balabaleye.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tunaendelea. Tunaendelea. Dogo huyu mjukuu, mjukuu, makofi kwake. Ndugu zangu, wageni waalikwa, bado naona watu wanaleta. Wanaleta. Nadhani jamani, tumshangilie Mungu kwa pamoja. Mzee, mimi kwa kukuomba watu wasikuonee wivu. Ficha mfukoni, mtahesabu na mama. Ficha, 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 ficha. Sawa, sawa. Makofi kwa mzee. Makofi kwa mzee. Mama, sogea.
Plein de la foi, plein de la vertu, plein de la connaissance, plein de la tempérance, plein de la patience, plein de la piété, rempli d'amour, rempli du Saint-Esprit. Oh oui, Rebecca, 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 une épouse parfaite, une épouse selon laquelle, par une seule révélation, elle peut aller plus loin. Sont dans les Écritures, par un seul chameau, elle peut en nourrir autant.
Kama kuna wengine baba na mama mzuri waliotuzalia chema. Safi sana. DJ walete tafadhali. DJ walete watu wanaotaka kuwatunza wazazi hawa. Naheshimwe. Safi sana.
Croyant de ces messages, oh Rebecca, épouse de Jésus-Christ.
Safi sana.
Oh Isaac, tu es mon Seigneur.
Safi sana. Karibuni sana, karibuni sana wageni waalikwa.
Oh Isaac, tu es mon sauveur.
Yote mwenye zawadi ya kuwatunza wazazi hawa wanastahili kutunzwa. Wanastahili kupewa zawadi wazazi hawa.
Mes yeux t'ont vu et je me suis réjoui.
Wametuzalia chema. Upande wa kina Daudi, kama una zawadi ya kutunza wazazi hawa ni wakati wenu.
Voici j'ai chanté pour ta gloire, car mes yeux ont vu Isaac.
Karibuni sana. Safi sana, safi sana. Napenda vijana wenye shukrani kama hawa. Safi sana. Bwana harusi anawazawadia wazazi. Safi sana.
Bomba na bomba na motema lelo nakoki te na bimisi Nkolo na nga ndenge ofandaka kuna na motema tika nayebisa yo awa na
Safi sana.
Na yo nde Nzambe ya solo.
Watoto wenye heshima waliofundwa wakafundika, wanajua kurudisha shukrani kwa wazazi wao.
Lelo nasepeli basantu nyonso bayeba nani yozali mpo na nga.
Safi sana.
Ninyango yosala yokoki kolokota moto lelo kati na fulu e lobi yopesi ye valeur, bato
Asante sana.
Quand j'étais au loin du message, quand j'étais au loin du message, et que je voyais le frère en Christ qui marchait dans le rue, moi j'étais attiré par leur comportement.
bapesi ye limemia. Yolokota Dawidi moto pamba moto na zamba, yonetola ye na ngwende ya bokonzi, yobenga ye wa motema na yo.
Mais ils m'ont dit une chose qui m'avait bien réjoui.
Nayebi yolokotaka moto na potopoto, mokonzi yosopeli ye makila.
Ils m'ont dit
Hey, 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 hey.
Mungu akitaka kunena na watu wake anatumia manabii. Mungu akitaka kuokoa kizazi anatumia manabii. Alikuja na Musa kwa nguzo ya moto, kijiti kikiwaka moto hakiteketei. Akampa agizo, kakomboe watu wangu kwa mkono wangu wenye nguvu. Yesu mwana wa Mungu ndiye jua la haki, yeye aliangaza nuru mashariki. Natembelea oh, oh, hey, natembelea oh, oh.
Asanteni sana. Bwana harusi na bibi harusi mmefanya kazi kubwa sana. Mungu na wabariki sana. Hongereni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Bwana usehemu yangu. Ndugu Japhet na dada, naomba Bwana awe sehemu yenu katika maisha yenu. Awatangulie, awe rafiki yenu, awatangulie kupanda na kushuka kwenye milima na mabonde. Bwana awe pamoja na nyinyi. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema teso sawa sawa na wewe, o pamoja na wewe, o pamoja na wewe, o herini kutema teso sawa sawa na wewe, niongoze safarini na mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Mchungaji Shengoma, o pamoja o na wewe, o pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe.
Baba yetu, Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tulianza na wewe toka mwanzo kule kanisani, tukasikia neno lako, ukatuonya na kutufundisha na kujifunua kwetu kwa njia ya neno lako, na ukaweza kuwabariki hawa watoto wetu Kwa baraka ya upendo mkuu wa neno lako. Lakini salama kubwa tunayoiomba ni watoto wetu ambao wameungana, wanaenda kuanza maisha. Hivyo wanapoondoka hapa, kila mmoja anaenda nyumbani kwake, wao wanaenda kuanza nyumba mpya ambayo hawajawahi kuwa nayo, hawajawahi kujua inaanzaje na inatembeaje. Baba yetu mpenzi, wote kwa pamoja tunaongesha mioyo yetu kusema uwabariki, uwalinde, uwatunze na nyumba yao ilete ushuhuda mzuri. Mahali kokote watakapokuwa wamepanga, wamejenga au chochote kile, wakae kwa salama na uwepo wako na malaika wako ambaye Mungu wetu tumemsikia kwamba ametutembelea katika wakati huu wa jioni, akae juu ya nyumba hiyo na ndani ya nyumba hiyo na ndani ya maisha yao, wawe na ushuhuda mzuri katika maisha yao, kwa kuwa najua haya yote tumeyaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mungu wetu, naomba amen.
Ce qui fait la joie de Dieu en ces temps de la fin, c'est de trouver une épouse qui lui plaît, faisant partie de lui. À cause de cet amour, il quitte son trône de gloire, peu importe ce que lui a coûté pour s'attacher à son épouse. Ce qui fait la joie de Dieu en ces temps de la fin, c'est de trouver une épouse qui lui plaît, faisant partie de lui. À cause de cet amour, il quitte son trône de gloire, peu importe ce qui lui a coûté pour s'attacher à son épouse.
Préservons, préservons, préservons la race royale royale la car chaque fois que Dieu descend, il a une mission pour nos enfants. Conservons, conservons, conservons l'unité dans l'amour, dans l'amour. Car chaque fois que Dieu descend, il aime nous trouver dans l'unité. Préservons, préservons, préservons la race royale, royale, car chaque fois que Dieu descend, il a une mission pour nos enfants. Conservons, conservons et conservons l'unité dans l'amour, l'unité dans l'amour. Car chaque fois que Dieu descend, il aime nous trouver dans l'unité. Il n'est pas bon que l'homme soit seul, a dit Jésus.